Ni Namungo Football Club dhidi ya Simba Sports Club. Sumbawanga, Rukwa, Tanzania. Hii ni fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Na mwali ni huyu katika uwanja huu wa Nelson Mandela. Mwamko ukionekana ni mkubwa na kila mtu anategemea kuwa na fainali ya aina yake. Wako wakiwakilishwa na watu wachache ambao wamejaa katika uwanja. Namungo wenyewe wakiwa wametangulia, wanamkosa mchezaji wao nyota Relian Lusajo.
Nurdin Balola golini kama kawaida, wakicheza na mfumo wa 4-3-3.
Endelea kupumzika kwa amani Benjamin William Mkapa.
Kikosi cha Simba ni kama ambavyo ilivyo ada, Aishi Salum Manula pale, John Rafael Bocco akiwa kinara, na mfumo wao mara nyingi ni 4-3-3, lakini
Ndivyo ambavyo anaanza safari katika uwanja wa Nelson Mandela. Anapambana John Rafael Bocco na Gersinho. Imetengenezwa ya nzuri sana, Balora anakaa imara.
ya Simba
Imefika aliko Clatous Chota, Steve Dua anaangalia vizuri sana Luis Jose Miquissone, na bado jaribio liko kwa Gerson Fraga. Miquissone taka kufinya ndani mguu wake Edward Manyama, kisha anza Kenneth Wilson, John Bocco, Luis Jose Miquissone ndo nao mshambuliaji hatari akiwa anatoka pembeni. Bigirimana Blaise ndani kwa Kenneth Wilson, foul.
mpigaji ni Edward Charles Manyama.
Edward Charles kwa Aishi Salum Manula, Bigirimana Blaise nukta chache tu kutoka pale ambako aliugusa mpira, ambazo zilikuwa zikimwangalia kwa jicho tofauti.
Aliupalaza baada ya kwenda hewani Gelson Fla akatoa nafasi kwa Bigirimana Blaise ambaye alikuwa amewaibia nyota watatu wa Simba. Unataka upewe nini kwenye nafasi?
Fika Lucas Kikote ameudhibiti Gerson. Luis Jose Miquissone kwenye himaya Edward Manyama. Luis Jose kwa ulinzi mkali sana Carlos Protes na Manyama Edward. Hakukuwa na njia, lakini hakukuwa na namna ya kumzuia.
Ndio amekuwa mwanga. Edward Charles alikuwa anataka kufanya nini? Kama alikuwa anachezea shilingi kwenye eneo la shimo la choo, aliingia vibaya. Carlos Protas akamkuta baada ya kuwa amezidiwa maarifa. Edward Charles akaja akakanyaga. Ilikuwa ni dangerous play ile, na ameitwa kadi ya njano ya kwanza Carlos Protas Karenge. Ndio inahitajika hapo.
Tuone namna ambavyo anaweza kunufaika Clatous Chota Chama. Jonas Gerard Mkude, ugumu wa nywele pengine
Huu ni upinde wa mvua usiokuwa na rangi ndio uliokuwa unatafa. Near post ndipo ambapo alikuwa amezubaa, akauwai akapiga kichwa, lakini Nurdin Barola alikuwa amefika.
kumwangalia yeye kama inawezekana inaendelea. Hii ni kazi ambayo alikutana nayo Kachi kutoka kwa Rogers Gabriel, nyuzi 180.
Na kilichotokea ilikuwa ni overstretching katika kutamani kuufikia ule mpira, na hili ni dogo ambalo alipigwa. Hashim Manyanya alienda vibaya akasalimiwa. Mohamed Hussein Zimbwe nahodha msaidizi huyo anajaribu kuondoka. Steven Duana, Clatous Chota Chama. Hapa ni msuri wa Ghana na msuri wa Zambia. Edward Charles Manyama, vitu kama hivyo kwake si ajabu sana. Piga vinanda tu vinubi ndio kitu ambacho maelfu yalio, lakini Francis Kahata anaonekana uwezo wa kuendelea na mchezo ni ngumu kwa upande wake. Mabadiliko options za Simba bench yake ni Hassan Dilunga HD ndio ambaye amenyanyuliwa dakika ya 26 ya mchezo kwenda kuchukua nafasi ya Francis Kahata.
Kachi Francis Kahata, ngome imekuwa ngumu na dakika 26 zimemtosha mchezoni.
Yuko mbele ya Hassan Dilunga.
Shomari Salum Kapombe ameshafika. Lucas Kikoti, Shomari Salum, cross nzuri, Bocco yuko ndani, Carlos Luis Jose Miquissone, Konde Boy mbele wa makonde wenyewe. Hii ni ngumu na ni kwa mara ya kwanza kabisa ananyanyua shangwe akifunga bao chotara lenye asili ya kwao Msumbiji na Tanzania hapa kwenye ardhi ya Rukwa. Simba wanatangulia mbele, Simba kifua mbele, mashabiki na vigelegele. Bao la Kwanza la fainali msimu huu, Namungo nyuma na ni LM11 Luis Jose Miquissone. Nice setup
Kazi nzuri ya Shomari Salum Kapombe akimpindua Super Magician, akaiweka pasi chonganishi. Carlos Protas alienda kucheza, lakini Nurdin Barola alifanya makosa ya mawasiliano na walinzi wake, kaenda hewani lakini hakuagana na nyonga, ikaanguka kama second ball. Luis Jose Miquissone, nusu fainali, bao la tatu dhidi ya Yanga, anakuja kuanza mwendelezo wake hapa. Fainali iliyopita katika uwanja wa Ilulu Lindi ni Cladi Chilwa ndo aliweza kumfungulia njia, na leo ni Jose Luis Miquissone, jezi namba 11, anafungua akaunti ya mabao Rukwa, uwanja wa Nelson Mandela. Nelson Mandela ni jirani kidogo na kwao Msumbiji,
kwenye miguu ya Luka Kikoti. Gerson Bigirimana Blaise, Babi Kakuhe. Luka ameutupa mpira upande wa pili kwa Abeid Athumani kutengeneza nafasi, afika mlinda mlango Aishi Salum Manula, ni yeye na Hassan Dilunga. Hii ndio ile chuma kikoli moto.
lakini bahati nzuri kwake alifanikiwa kuondoa kwenye hatari katika kuhakikisha unaondoka. Kacheza na mguu, lakini mguu wake alicheza bila kuangalia usalama wa nyota mwenzia.
Dilunga, nafasi nyingine kwa Simba, Luis Jose Miquissone tembeza kanzu, Konde Boy ndani kwenye eneo la hatari na bado anamiliki mzuri sana Luis Jose, imekwama, haikuwa njia pale alikojaribu kutengeneza njia. Chama anao Zimbwe, cross ndani kwa Luis Jose, yuko bado John Bocco, El Capitano anaweka alama kwenye ardhi ya Nelson Mandela. Huyu ni JP, bonge la mtu, striker la miraba mingi, amebaki kwenye kiwango bora mara zote na bado anaendelea kutengeneza alama, akimaliza pale alikoishia mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Hakuvaa kitambaa kwa bahati mbaya, hakuzaliwa kufunga kwa bahati mbaya, na huyu ni Papa John Raphael Bocco.
Clatous Chota Chama anajaribu kutengeneza maajabu nje ya 18. Upande wa pili Luzi anaitenga vyema, Bocco anatafuta engo ya pili. Angalia namna ambavyo setup imefanywa na Luis Jose Miquissone. Bocco anamhamisha Balola kwa upande ule ambao walikuwa wametoka, anaiweka katika kamba, free header akiwa peke yake. Balola anajaribu kuitafuta hivi, lakini wapi. Simba wanatanua uongozi katika uwanja wa Nelson Mandela, na safari hii
Naam, ni half time katika uwanja huu wa Nelson Mandela. Simba kwenye faida, na sasa ni wazi wametanguliza mguu wa kulia kulisaka taji la tatu la msimu huu. Simba tayari walishafanya badiliko la lazima. Tumeanza dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu tena Nelson Mandela, karibu tena kwenye uhondo wa soka. Ni Namungo dhidi ya Simba.
kuona kama goli la kusini ni lina bahati, basi wote tuipate.
Clatous Chota Chama, nafasi ya kwanza ya mapema kabisa ambayo anajaribu kuitengeneza, haikuwa kwenye njia, pasi aliposimama Edward Manyama, lakini ya Manyama akawa makali zaidi.
Driving yake ilikuwa nzuri, akaiweka kwenye nafasi, lakini Manyama alianticipate hatari ile,
Chama kona, Bocco.
lakini makosa ya mawasiliano mara nyingine tena. Bocco ni hesabu zake mwenyewe, lakini Balola alishakubali. Mkude
Dhambi mara 8, Simba ndio ambao wamecheza mara nyingi zaidi. Rogers Gabriel kwa Bigirimana Blaise ulishikwa chini, wakati Bigirimana naye bado akiendelea kugaagaa. Hashim Manyanya haonekani kupendezwa kama ilivyochukizwa pia Serge Pascal.
aliiweka Rogers Gabriel, Bigirimana Blaise akiwa anataka kucheza wawa, mguu wake ukaenda kuugusa mpira, na kauli zao ni kwamba kwenye nafasi anataka kucontrol, lakini wawa akauwai.
Viongozi mbalimbali wakiongozwa na rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia, sambamba na naibu waziri Mwamba Lusaka. Kona nyingine ya Simba, Gerson Santos Sai sentimita chache kwa mara nyingine tena.
Mpira wa kona tena kwenye hesabu zake, anaenda kucheza lakini nyuma ya kichwa cha mtu. Wakati huo Luis Miquissone akijaribu kucheza anakuwa amefanya makosa.
Manyama, kichwa cha kuchepa Kenneth Wilson Juma tengeneza. Oh! Edward Manyama anajipakulia minyama kweli kwenye lango la Simba. Mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza hapa uwanjani wakiunga mkono juhudi za Namungo, wanaona Namungo sasa wakisogelea uchumi wa kati. Shangwe la aina yake linaripuka kwa upande wao. Huu ni utani ambao unaendelea na Hitimana anahakikisha kwamba anaendelea kutoa hamasa, akiamini kwamba kile ambacho alikifanya kwenye kipindi cha pili, mabadiliko ama kuna namna alibadilisha mtindo wa uchezaji ndio ambao umempatia.
Abedi Athman hajaonekana sana, lakini mpira wake mzuri wa close unaenda kukaa kwenye eneo zuri ndani ya sita Simba. Edward Charles Manyama anaruka juu na kuandika bao la kwanza. Kumbuka ndio aliyekata tiketi kwenye uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga. Ana balance na vitu vinaonekana kuwa sawa, lakini rabsha zinazoendelea katika uwanja sio vitu vinavyopendeza. Namungo anarejea mchezoni. Simba hawapendezwi na kinachoendelea. Boko amekuwa mkali, ila katika marefu ambao wako cool ni huyu. Kirushana maneno mnafanyana fanyana nini, yeye anawaacha tu, ametulia, nishaamua.
Nahodha John Bocco anajaribu kutuliza hali ya hewa. Sven van der Broek haonekani kuwa na mbwembwe akisisitiza jambo hiki ndicho ambacho alikutana nacho Hamis
Alifa Nyenye Mtata ndio jina lake, madhambi ya maksud kabisa, akijaribu kung'oa stendi za Clatous Chota Chama.
Alifa kiingia kwenye kitabu cha mwamuzi cha wachezaji waliolimwa kadi ya njano.
Walikutana timu tofauti.
Luis Jose Miquissone, pasi nzuri sana kumtafuta Papa, amekataa Nurdin Balora. Offside. Tavo Steve foul, lakini bado haikuweza kumfaa.
Kadi ya njano ya kwanza kwa Hassan Dilunga,
Huu ni wakati pia ambako wanapata nafasi ya kuzungumza mawili matatu. Steve Dua alipigwa shikamo na Jonas Gerard Mkude, akajikuta analamba nyasi. Wakati akiweka kwenye eneo salama akaitikia marhaba Clatous Chota Chama. Hii ni vitu vya Jackson Lupanda. Buoya Uyoa finest. Angalia namna ambavyo anatamba Clatous Chota Chama, kushoto kulia. Luis Jose Miquissone akijilipa.
maana ya fainali hiyo
Yuko pia Lucas Kikoti, Edo Manyama akimjaribu Aishi Salum Manula. Wakati huu ni mifupa mitupu.
Dirio hayajaenda kama alivyotarajia, ilikuwa ni ndefu na ikapaa kweli kweli.
Luis Jose anao Shomari Salum Kapombe, nafasi ya cross kwa Simba, Chama Clatous, John Raphael Bocco. Tegemea tofauti.
Aliweza kuwakimbia mtego ule wa kuotea akawa peke yake, lakini alichokifanya
Luis Jose Miquissone mbele yake amepita Clatous Chota Chama, ndiye ambaye amecheza naye Chama Clatous, stop ila ile Chama ameujaribu Nurdin Balora. Na Simba ni machampion wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Hili ni taji la tatu la msimu huu. Hili ni taji la tatu la msimu kutoka ngao ya jamii ambayo alipewa wakiwafunga Azam FC, lakini pia wamepata nafasi ya kutwaa ubingwa alama 88. La tatu analifunga na kuweka kibindoni Luis Jose Miquissone, hapana shaka ni mchezaji bora wa mchezo, akikabidhiwa tuzo yake 500,000.
mchezaji bora wa mchezo naenda kupata mfano wa undi ya 500,000, na kuna bahasha pale, inawezekana cash ipo pale.
Hapana longolongo, hapana janja janja.
Aina ya kusema utafuata kesho, hakuna nini.
Hii ni treble, mashabiki wa Simba wakishangilia.
Onyesha tattoo.
Safari ilianza August 17. Tofauti.
Kwa sasa na kwenda kuangalia shughuli nzima ya kukabidhiwa zawadi na kombe kwa mabingwa wa leo, kwa maana ya Namungo pamoja na Simba Sports.
Anayetoa Medali za waamuzi pamoja na mechi kamishna ni Rais wa heshima TFF Leodegar Tenga. Kufuata sasa mshindi wa pili wa Azam Sports Federation Cup 2020 Namungo Football Club 2020.
Wale ambao walikuwa wakiwasimamia jukwaa lile walikosimama wageni wa heshima, mgeni rasmi Mheshimiwa Juliana Shonza kwa niaba ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atasimamia zoezi hili kwa ujumla, wakati ambako Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF ndugu Wallace Karia akiwa anawavalisha medali wachezaji wa Namungo. Viongozi mbalimbali wa Namungo nao wakikusanya tuzo yao ya mshindi wa pili. Na sasa ni zamu ya Simba na viongozi wao kwa ujumla wakienda kupewa medali kabla ya kukabidhiwa mwanamwali rasmi, ikiwa ni fainali ya tano, wakiongozwa na mwenyekiti afisa mtendaji mkuu Simba wa Yuda Mwina Kaduguda yuko pale, yuko Senzo Mbatha.
Nahodha, tunaomba uwe mtu wa mwisho.
Zawadi ya mshindi Serge Pascal Wawa amevaa pia Aishi Salum Manula kama ilivyotangulia, Hassan Dilunga, Beno Kakolanya pia kula kitambaa kile chekundu shingoni. Mratibu Abasi Suleiman wa kikosi hiki cha Simba sambamba na meneja Patrick Ruimamu.
Mara baada
Kitakachokuwa kikifuata ni ile check au mfano wa hundi. Hii sasa inatoka Azam TV. Simba Sports Club wakiwa ni mabingwa wakilishi, milioni 50 zinakabidhiwa na mkurugenzi wa uendeshaji Kamarada Yahya Mohamed kwa nahodha John Rafael Boko.
cheki itakabidhiwa na mkurugenzi wa uendeshaji wa Azam TV ndugu Yahya Mohamed. Timu ya Simba Sports Club mabingwa wa Azam Sports Federation Cup 2000.
Hii ndio zawadi ambayo anapata mshindi. Mheshimiwa Juliana Shonza, mgeni rasmi akimwakilisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rasmi anamkabidhi kombe nahodha wa Simba John Rafael Boko. Hii ikimaanisha kwamba ni rasmi kwamba Simba ni mabingwa, wakishangilia kwa pamoja. Bango kubwa mbele, winners, mkata umeme Gerson Fraha akiongoza shughuli hizo sambamba na nahodha John Rafael Boko. Simba ni machampion, Simba ni mabingwa kwa rekodi mara mbili kombe la shirikisho la Azam Sports. Wanafanya walichokifanya kwenye ligi kuu na sasa wanaongeza mwaka mwingine kwenye miongoni mwa miaka ambayo wametoa mataji mengi. This is Simba na ni mabingwa hawa, wamestahili, wamekuwa kwenye wakati bora kwa msimu, wamepambana mno na hatimaye wamekamilisha ndoto mara tatu ligi kuu mfululizo. Hii ni taji la pili kwenye fainali tano. Wakafuata Mtibwa kule Arusha, huku na kule Azam, Ilulu, Lindi, na leo shughuli inakamilika hivyo. Nelson Mandela kwa Simba, picha ya pamoja kikosi chenyewe kwa ujumla, na shughuli ndivyo ambavyo zinakamilika kwa ujumla, zawadi zao.
Simba ya moto kweli kweli, na hatimaye safari yao ya ubingwa inahitimishwa hapa.